Lakini pia nitoe wito kwenu muwe wazalendo. Wazalendo kwa maana ya kuwa wakati fulani hasa miradi ya serikali inaibiwa vifaa, lakini fundi yupo na hatoi taarifa. Sitaki kusema nyie mnaiba, lakini nataka niseme labda mnaona wezi alafu hamwasemi. Ni wajibu wenu mkubwa kulinda mali zile na vifaa vile, kwa sababu ni vya kwenu wa Tanzania. Sipolinda visifanyike kwa ubora mradi, hasara ni ya kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu mafundi, nitoe heshima kwenu, toeni taarifa kwa wizi. Wewe usihangaike kumshika, wewe sio polisi, wewe nani, wewe sema tu nimeona mifuko extra power mitatu imetoka hapa, lakini taratibu zake sijazielewa. Nimeona mtu kabeba ndoo za rangi 5 zimetoka na bajaji, zimetoka na pikipiki, lakini na wasiwasi kuwa zimeibiwa. Utakuwa umetimiza wajibu wako na vyombo vinavyohusika vitafanya kazi yake, ili tuhakikishe kadiri serikali ilivyotegemea kupata majengo yale kwa ubora yanatumika vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwenu, tusaidieni sana, ni jambo la muhimu.
Sisi kampuni ya Rockmax International Limited ambayo ni wazalishaji wa bidhaa iitwayo Extra Power Skimming Putty tumejitoa na kuwa karibu na chama hiki cha mafundi cha Tanzania cha Marauta katika kuhakikisha thamani na umuhimu wao na maendeleo yao kwa pamoja ni kipaumbele chetu. Tuko nao pamoja katika kudhamini harakati zao mbalimbali ili kuhakikisha mafundi wanafikia malengo yao. Ombi letu kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, kama itakupendeza, tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kuwapigia chepuo kupitia umoja wao wa chama cha mafundi cha Marauta ili waweze kukumbukwa na kupatiwa fursa zaidi katika kazi na miradi mbalimbali ya serikali na miradi ambayo serikali imeingia ubia hata kwa washirika binafsi. Hilo ni ombi letu kwako. Nina neno moja la mwisho kusema. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni kampuni ya kizalendo Rockmax International Limited, na hivi karibuni kampuni ya Rockmax International Limited kupitia bidhaa yao ya Extra Power tumepokea tuzo ya Wallput Bora Afrika Mashariki. Jambo hili lisingekuwa rahisi, lisingekuwa rahisi kabisa bila mafundi hawa kuifanya kazi yao kwa ustadi na maarifa na uzalendo uliotukuka. Makofi kwenu mafundi. Kwa kulitambua hilo, ushindi huu wa Wallput Bora Afrika Mashariki sio ushindi wa Extra Power peke yake, bali ni ushindi wa mafundi Tanzania nzima. Hakika Tanzania tunaweza.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, chama pia kina malengo ya kuwaunganisha mafundi na mifuko mbalimbali ya hifadhi ya jamii. Tunatambua kuwa sisi sekta ya mafundi tunategemea sana nguvu, ujana na nguvu fulani, ambapo ukifikia mwisho nguvu ikiisha, mafundi hawa wanarudi kuteseka. Hivyo ni jukumu letu kama chama na kama mafundi kwa ujumla wetu kuungana pamoja, tuweze kuitafuta sauti moja, tuweze kuungana na hii mifuko ya hifadhi ili kile tunachokipata tuanze sasa kujiwekeza kidogo kidogo, ili iwe pensheni yetu tunapofikia umri wa kustaafu kazi yetu.